Mtu yeyote anaogopa watu, anaogopa waongofu wenzake, anafanya kazi ya bure.
Anybody who fears people or fear the fellow believers, they are doing something in vain.
Yaani kule kujichosha sasa.
It's just a tiring work.
Uweze kushinda kitu
You'll not overcome anything.
mpaka uishi ukimwogopa Mungu wewe mwenyewe kwa hiari yako, si kwa kulazimishwa, utapata ushindi.
It's until you live fearing God willingly, not by force. You'll get the victory.
Tusomee,
Read for us.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Knowing this, that our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he that is dead is freed from sin. Now if we be dead with Christ, we believe that we shall also live with him, knowing that Christ, being raised from the dead, dieth no more. Death hath no more dominion over him.
Hebu soma huyo Warumi 8:6 mpaka 9.
Read Romans 8:6-9.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaufuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Basi.
For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So then, they that are in the flesh cannot please God, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Kwa sababu kila mtu afuataye mwili hawezi kumpendeza Mungu.
Because everyone who goes to the carnal nature, they cannot please God.
Maana mwili unapingana na roho.
Because the carnal is against the spirit.
Siku zote mwili unapingana na roho.
Every time. The body is against the flesh.
Siku zote mwili unapingana na roho.
At all times. The carnal is against the spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapingana na roho, wala haiwezi kutii maagizo ya Mungu, tena hauwezi kutii.
It's against the spirit. And it cannot be dominated. And it cannot obey.
Lakini ikiwa roho ya Mungu inakaa ndani yenu, ninyi hamufuate mwili tena,
But if the Spirit of God is in you, then you don't follow the flesh, but you're following the Spirit.
bali mwaifuata roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo mtaweza kupendeza Mungu.
Because of that, you will be pleasing God.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, anasema huyo si wake.
But one, if they don't have the Spirit of God, then they are not his.